Info Channel. Subscribe now.
Asante sana, dakika kadhaa na DJ John Dilinga, DJ JD. Brother, habari yako?
Ah, safi sana, nashukuru Mungu, nashukuru. Everything is under control and I'm good. I'm good.
Tungepata at least busara zako mbili tatu hivi. Of course TBC wanaendelea na mambo yao ya usaili nini. Ungetamani siku naye mambo ya usaili ya mambo ya DJs, watu wenye vipaji nini iwe inafanyika hiyo. Najua sehemu nyingine wanafanya, lakini hata kwa TBC nao at least wafanya hiyo.
Yeah, very true, kwa sababu there is a lot of talent, vipaji viko vingi huko mtaani na huwezi kuvidiscover bila kufanya talent search. Kwa hiyo ni muhimu sana vitu kama hivi, kama leo wanafanya talent search ya masuala ya utangazaji and broadcasting in general. Kwa hiyo sio mbaya siku wakiweza kujaribu kudiscover vipaji vya DJ, kwa sababu kwa mfano kama mimi nimekuwa mtangazaji lakini nimekuwa DJ pia, miongoni mwa ma DJ wachache kama sio pekee ambaye nilikuwa nafanya kipindi kama mtangazaji pia nafanya kipindi kama DJ, tofauti na sasa hivi unaona unakuta kuna mtangazaji separate na DJ peke yake. Mimi nilikuwa nafanya vitu vyote. Kwa hiyo kuna uwezekano pia watu wenye talent kama za kwangu wapo mtaani ambao wana uwezo wa kufanya DJ, wana uwezo wa kufanya utangazaji pia. Kwa hiyo ni vizuri kufanya search kama hizo.
Zamani hiyo ilikuwa ni fani ya vipaji sana, elimu ilikuwa si sana. Hii kuja kwa elimu na sifa za elimu, unafikiri vitasaidia kukuza ya tasnia hii ya utangazaji na DJ kwa ujumla? Tuamini kwenye vipaji peke yake.
Kipaji kitu cha kwanza, lakini hivi vitu vyote vinabebana, sio? Umeelewa eh? Kwa sababu kuwa na kipaji tu kukosa elimu, matokeo yake unaweza ukajikuta kwamba unapoteza focus au unashindwa kujua what is right and what is wrong, kwa sababu elimu nayo, kukaa darasani kwa muda kuna kutoa ujinga, unajua ujinga ule ambao mtu yeyote anaweza akawa nao, sio? Umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukawa na kipaji lakini kukosa elimu ndio yale unaweza kuta mtu ana kipaji, unamwona ana kipaji lakini unaona kabisa direction anayokwenda sio, ni kwa sababu amekosa mwelekeo, amekosa elimu ya kuweza kumuondoa ule ujinga, kuweza kugundua kwamba this is not right and this is right, sio? Umeelewa? Kwa hiyo elimu ni muhimu sana pia, lakini kipaji cha kwanza.
Ni bora yupi, yule ambaye ametangazaji mtangazaji ama DJ DJ kwenye tasnia ya sanaa kwa ujumla tukimuidentify? Labda pengine anaweza siwe DJ mzuri kwa sababu si mtangazaji, ama anaweza akawa si mtangazaji mzuri kwa sababu si DJ. Inawezekana akawa mtangazaji mzuri as mtangazaji mzuri kwa sababu asifai kama mtangazaji, au ni lazima tuchanganye hivi? Maana wewe umepita kote kote.
No, mimi ni case tofauti kidogo. Mimi naweza kusema full package kwa sababu nimekuwa na uwezo wa kufanya vitu vyote hivyo, na wakati ni DJ pia nimekuwa nikisikiliza watangazaji, nimekuwa ni DJ tu as a DJ, lakini nimekuwa nikiwakosoa sana watangazaji kwa sababu nilikuwa nahisi, "Ah, inakuwaje huyu anakuwaje anafanya hivi, mimi sijawahi kutangaza, lakini naona kama mbona kama anakosea, si umeona?" Kwa hiyo that means naturally mimi utangazaji ulikuwa ndani yangu, sio? Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nasema mimi ni full package, lakini kwa maisha sasa naona watangazaji wanakuwa watangazaji kama watangazaji na wanakuwa watangazaji wazuri na DJ anakuwa DJ kama DJ mzuri pia, kwa sababu DJ is one talent, lakini utangazaji ni talent nyingine pia, kwa sababu DJ unahitaji skills za aina fulani fulani ili uwe DJ mzuri na kipaji cha kutambua muziki mzuri na taste nzuri na pamoja na utaalamu. Sio, utangazaji ni uwezo wako wa kujiexpress na kuelezea jambo likaeleweka, kwa sababu mtangazaji mzuri siku zote ni yule ambaye anaweza kulielezea jambo likaeleweka vizuri na kwa urahisi zaidi.
Una sifa kubwa sana kwenye mziki hii. Unapiga mziki wa aina tofauti, hususan wa playlist hizo za zamani sana, na una heshima yako hiyo kwenye tasnia hii ya sanaa. Lakini umegusa vile vile swala la utangazaji hapa. Unaweza ukamsikiliza mtu ukamkosoa, lakini na wewe pia pengine uliwahi kuwasikiliza kabla hujafanya hiyo kazi ya utangazaji. Ni nani ambaye ulikuwa unamsikiliza? Na yule ambaye alikuwa hafahamu DJ JD amepita wapi sasa kwenye utangazaji, kituo gani sana sana?
Unajua, radio industry au broadcasting industry nchini kwetu kidogo ni kama tasnia ambayo ikiwa inachelewa.
Ni tasnia ambayo kama ilikuwa inachelewa fulani, kwa sababu kwa miaka mingi tumekuwa na radio moja tu, na kipindi cha nyuma hata television kulikuwa hakuna. Kwa hiyo vilivyokuja sasa kufunguka television na vitu kama hivyo, kabla ya hapo tulikuwa tunapata nafasi ya kusikiliza Radio Tanzania miaka hiyo, ambao watangazaji wetu wa zamani Tanzania tunawafahamu tangu tuko wadogo, tunawajua, au wakina Uncle Charles Hillary ambao ni watu ambao tumekuwa tunawafahamu tangu tunakuwa, wakina Ahmed Kipozi ni watu ambao tulikuwa tunawafahamu, tunawasikiliza tangu tumekuwa wakati tunakuwa. Lakini pia mimi nilikuwa msikilizaji sana wa redio za nje pia. Ninapopata nafasi ya kusikiliza redio ya nje au recording ya mtangazaji wa nje, pia nimekuwa niko makini sana kuweza kusikiliza nini kinafanyika na njia gani ambazo wanapita. Kwa hiyo combination ya vitu kama hivyo ndio imeleta kuwa mimi kama mimi, si umeelewa? Na kabla sijawa mtangazaji pia nimekuwa DJ kwa muda mrefu sana, huku nikiendelea kuwasikia watu wengine wakitangaza. Na unajua ukishakuwa na uwezo wa kuchanganua jambo, ukishakuwa na uwezo wa taste, umeona, ni kama mavazi tu, si umeelewa? Kuna mtu mwingine anaweza kawa na uwezo mkubwa lakini hana ufahamu wa kujua avae nini, umeona, atataka kuvaa vitu vya gharama kubwa ili aonekane kwamba kavaa. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kavaa vitu simple, si umeelewa? Akawa tu akatokelezea vibaya sana, au kama tu combination yake labda akapiga t-shirt yake tu simple nyepesi, jeans yake fulani simple fulani, kwa sababu bwana jamaa yuko vizuri, hata kama kavaa suruali ya kitambaa lakini akavaa namna fulani, ile inaitwa taste. Umeelewa? Taste au uwezo wa kuweza kugundua nini ambacho kinaweza kikapendeza katika macho ya watu, au nini ambacho kinaweza kikapendeza masikioni mwa watu, au nini mtu ambacho anaweza kapenda kukisikia, sio umeelewa? Kwa hiyo nayo ni talent peke yake, sio umeelewa? Kwa sababu watu wengi wanakosa talent hiyo. Mtu anaweza kawa mtangazaji lakini hajui hata anapokosea wapi, umeona? Au mwingine anajiamini kwamba anaweza, kumbe hawezi, umeona?
Ni wapi? Ni Radio 1 ilikuwa eh?
Mimi nimebahatika kufanya Radio 1, nimebahatika kufanya 101.4 FM, nimebahatika kufanya kazi East Africa. Ni mtangazaji au DJ pekee naweza kusema kwa kipindi hicho alikuwa na ruhusa ya kuweza kusikika sehemu au redio tatu tofauti kwa wakati mmoja. Yani anafanya kazi kwa wakati mmoja, anaweza akasikika huku saa 7 mchana mpaka saa ngapi, akasikika huku si saa 10 mpaka saa ngapi, na akasikika huku saa 1 mpaka.
Leo ulikuwa unakwenda ama ulikuwa unatuma playlist?
Hapana, nilikuwa nakwenda physical. Nilikuwa naenda nasimama.
Haikuwa shida kwa waajiri wako hao?
Unapokuwa unahitajika, watu inabidi watengeneze mazingira kwamba bwana huyu mtu anahitajika huku, anahitajika huku, anahitajika wapi. Na
Ingine pia ule uzuri wako, tusema tumsuse aende kule, watafaidika sana. Kwa hiyo imesaidia sana uzuri wa kazi yako.
ni kweli, na kilichosaidia ni kwamba mimi nilipoajiriwa niliajiriwa as a presenter DJ wa 101.4 FM. Kwanza mimi niliajiriwa kama presenter. Nafikiri wakati wananiajiri, wanani-interview, hawakuni-interview as a DJ. Walini-interview kama presenter. Na nakumbuka kama kinachofanyika hapa leo, mimi nishakuwahi kupitia miaka mingi ya nyuma. Na katika audition kama hivi unavyoona hawa watu waliojaa hapa wengi, hawa si wengi, hawa walikuwa ni wachache. Tangazo lilipotoka tulikuwa wengi sana. Huwezi kuamini.
Unakumbuka ulipita nani na nani ama ilikuwa ni mtu mmoja tu?
Nafikiri ni mimi ndo nilipita peke yangu katika zaidi ya 100 ngapi sijui ya watu.
Sasa turudi kwenye tasnia hii ya DJ. Pamoja na heshima yako, lakini wanasema kuna utofauti wa ma DJ eh? Nyinyi hamkupita shule ya hapa Tanzania, labda mlipita shule za nje. Lakini mlisaidiwa ile na washikaji. Sasa hivi kidogo kuna angalau unasikia kuna DJ fulani anafundisha watu, yani ile official kabisa, watu 20. Kuna taasisi vishule fulani vya DJs, Peramio, Pro 24, nini nini nini. Hii inasaidia kuleta DJ bora, na mnakubali kwamba sasa hivi kuna ma DJ bora kutokana na upikwaji wao, ama hakuna ma DJ bora sana kama zamani kutokana na changamoto ilivyokuwa kubwa sana ilisababisha patikane mtu mzuri.
Unajua, kwanza zamani kwa DJ sio jambo la masihara. Yaani sio jambo jepesi jepesi. Kwa sababu sasa hivi hata hao ambao wanawafundisha watu DJ wenyewe unakuta wenyewe kumbe sio ma DJ. Sio, umenielewa eh? Na nasema hivyo kwa sababu gani? Unaweza kukuta vile vigezo au ule uwezo ambao DJ aliyokuwa nao Ambao sisi tulipopitia unakuta ana, si umeelewa? Lakini anafundisha watu DJ kwa sababu simple, anachukua technology, anawaelekeza watu kwamba technology hii unatakiwa ubonyeze hapa, ubonyeze hapa, ubonyeze hapa, ndio ili ufanye hiki kinachotakiwa. Vitu vingi vimerahisishwa mno na vimerahisishwa kiasi ambacho sasa huwezi kumjua DJ bora ni nani na DJ ambaye sio bora ni nani. Si umeelewa? Kwa sababu cha kwanza, zamani ulikuwa ukijifunza udj kuna kitu kinaitwa kutofautisha muziki unaocheza na ule ambao unausikia sikioni kwako, alafu kuhakikisha kwamba unauoanisha unakwenda sawa. Nakupa kama unabisha leo hii, nenda studio kwenu umkute DJ anapiga mziki, sawa? Mwambie hivi, subiri, mchukulie nyimbo mwekee kwenye kompyuta yake hiyo hiyo, sawa? Mchukulie nyimbo mwekee kwenye kompyuta yake, alafu mfunikie kompyuta, mwambie piga hii nyimbo imix na hiyo. Hawezi, kwa sababu lazima atumie mfumo umsaidie,
Mfumo umsaidie kwa sababu utaangalia huu wimbo na tempa ngapi na huu tempa ngapi ndio utaendana na huu.
ataweka ndio. Lakini ukimpa leo, ndio maana unakuta sisi hata tukiwa tunapiga sengine na vijana wanapata shida sana. Kwa mfano mimi kijana akiwa anapiga pembeni yangu, natakiwa sasa nimpokee, Mimi nina uwezo wa kumpokea yule bila kusimamisha mziki, yaani nika mix juu kwa juu na kwa mtiririko ule ule bila tatizo lolote. Lakini yeye nikipiga mimi nikimwambia sasa zamu yako, atasubiri nyimbo yangu iishe ndio aanze.
Lakini pengine wapo wa sasa hivi angalau wanakuimpress, unavutika nao vijana hata wawili watatu, wawe wa kike na wa kiume.
Wanani impress kwa sababu maybe they have a good taste of music, lakini kuna kitu wana miss, si umeelewa? Na ndio maana mimi siku zote nilikuwa nasema kama nitapata muda wa kuwafundisha vijana kuwa ma DJ, basi nitawafundisha namna ambavyo mimi najua wanatakiwa wafundishwe.
Kwa nini sasa usifundishe?
Nafikiri tatizo nafasi hiyo bado sijaipata. Nafasi hiyo bado sijaipata, lakini nitakapoipata hiyo nafasi nitahakikisha kwamba I'm gonna produce the best top DJs, DJs ambao wanaweza kusurvive, sio hawa ma DJ ambao hawawezi kusurvive.
Unaweza ukachukua ma DJ hawa hawa wa sasa ukawafundisha, ama unataka cream mpya?
Tatizo hata hawa sasa wanaogopa kurudi kwenye kufundishwa, si umeelewa? Tena ukiwaletea mitihani ya kwamba unatakiwa wakijue kitu fulani, atakimbia na kukimbia kwa sababu anaona kama ni jambo la aibu. Lakini kwa mtu ambaye ana uwezo na kuelewa, anaweza akajua kwamba anahitaji kitu.
Ungependa umfundishe DJ nani? Hawa.
No, kiukweli kabisa ma DJ wanahitaji.
Ila pengine hata wawili watatu kwa kuwataja ambao unawapenda kazi yao.
No, wako wengi, wako wengi sana, vijana wako wengi sana ambao wanafanya kazi nzuri. Nikiwasikiliza naona wako wengi kiukweli, the list is too long.
Sasa zamani kulikuwa na ma DJ wa kike wachache sana pengine, au hakukuwepo kabisa. Na sasa hivi unaonaje uzoefu wa ma DJ wa kike sasa hivi?
Na zamani ma DJ wa kike walikuwepo, walikuwa wanajaribu, wanakuja, lakini kama nilivyokuambia mfumo ulikuwa ni mgumu kidogo. Mfumo unahitaji kipaji tu, sio kupenda tu, unahitaji kipaji haswa na determination ya kuweza kufanya kile kitu. Na ndio maana sasa hivi umeona kuna mawimbi ya ma DJ wa kike wengi, kwa sababu mimi nakwambia ukiwa unajua muziki, unautambua muziki, mimi hujawahi kuwa DJ, naweza nikatumia nusu saa tu kukufundisha wewe kwa teknolojia yao hii, wala hawahitaji kukaa si kwenda kwenye academy si kufanya nini. Yaani naweza nikakaa nusu saa nikakuelekeza ukawa unapiga muziki. Simuona, kwa sababu technology yani imekuwa, sidhani kama
Kwa easy sana. Hata mziki wa sasa hivi wanasema unavyo produce studio ni tofauti na zamani. Sasa hivi unaweza ukaenda studio ukakaa nusu saa mkatoa ngoma ikawa fresh. Tuja katika muonekano pengine na uchangamfu wako, afya yako. Wanasema wengi wasanii ama ma DJ wa zamani wamefariki. Na wamefariki kwa sababu ya, of course Mungu anapanga hayo, lakini magonjwa waliowachukua. Walijirusha sana, walijiachia sana, walishindwa kujiheshimu hiyo. KD mpaka leo hii bado unadunda, uko fresh tu. Siri na mafanikio ni nini? Ama wewe ukushawishika kipindi hiko, ama kukula totozi kipindi hiko?
mitihani ipo, mitihani ipo sana, na ndio maana kuna mtu aliniuliza pale swali kwamba ungependa watoto wako wawe ma DJ pia. Nilimwambia kiukweli kabisa mimi ukiniuliza, yani kiukweli kabisa, Kama ni mtoto wangu nisingependa kumwambia bwana uwe kuwa DJ, kuwa DJ. Si umeelewa? Na sababu mojawapo ni kwamba challenges ambazo nilishawahi kuziona, challenges ambazo mimi nimepitia, mimi binafsi ukiniuliza kwamba watoto wangu wawe ma DJ, najiuliza mara mbili, siwaziwii. Kama watataka kuwa DJs siwaziwii, na sitowaambia kwamba acheni, hapana. Lakini mimi binafsi siwezi kuwasukuma kuambia kwamba lazima muwe ma DJ.
Hofu yako ni nini?
Ni kama nilivyokuambia kwamba kuna mitihani mingi sana katika hii game, umeelewa? Na inahitaji upeo mkubwa sana na umakini wa kuweza kuelewa namna gani ya kuweza kuikwepa hizo obstacles au mitihani ambayo iliyokuwepo. Kama ulivyosema, watu wengi wamepotea, watu ambao tulikuwa nao, watu wengi wamepotea. Kuna mambo mengi. Mimi najijua, I know myself, I know how to control myself. Najua mipaka yangu, najua hapa siende, hapa niende, hapa nifanye hivi, hapa nisifanye hivi. Kwa sababu ukiangalia miongoni mwa DJ wachache, sijui naweza nikasema wachache, mimi sinywi pombe, na sio kama sinywi pombe nimeacha, sijui sinywi pombe. Mimi sinywagi pombe siku zote.
Pombe.
Sijawahi kunywa pombe katika maisha yangu au DJ. Sio, umeelewa bwana? Sivuti sigara, sijawahi kuvuta sigara.
Ndani ya miaka mingapi kwenye fani hii?
Sivuti. Na mimi nimeanza mwaka 1987. Sasa zaidi ya miaka 30, sio, umeelewa eh?
Miaka 30 na
Sivuti sigara, sinywi pombe, sijawahi kuvuta bangi, sio, umeelewa? Ambapo watu wengi wanafikiri kwamba kuwa DJ lazima ufanye fanye vitu hivyo vya ajabu ajabu ndio labda unakuwa DJ mzuri au ndio unakuwa vipi. Lakini ukiniangalia mimi, kuna kitu gani ambacho kimepungua katika kazi yangu? Sana sana I've been on top. I've been like number one, you know? Heshima napata kubwa, nafanya kazi yangu vizuri na miaka yote, na kila nilipokanyaga, kila ninachogusa watu wanakubali.
wakitajwa DJ JD, lakini unataja wengine ambao wapo mlifanya nao, unakumbuka kina Bon Love, kina nani nini. Ungetamani uendelee kabisa. Lady Jaydee anasema hata nikizeeka sauti kama ipo itafanya kazi. Wewe ungetamani hivyo? Maana tunasikia wakongwe Bon Love anajiita nyani mzee bado yupo yani.
Kutamani of course. Unajua Mungu kama anakupa nguvu, anakupa nafasi, kwa sababu this is what I love to do. Umeona, ndio kitu ambacho nakipenda, ndio kitu ambacho kiko katika passion yangu, ndio kitu ambacho kina run through my veins. Kiukweli kabisa mimi kama ingekuwa mtu wa kuacha muziki, ningekuwa ni mtu wa kuacha siku nyingi. Lakini mimi I've been there. That's why wananiita the DJ of the past, the present, and they say I'm the DJ of the future.
Sawa, wanasema John Dilunga ukiingia club hususan Club Legends, basi siku yake zinapigwa ngoma za zamani tu. Ni ma DJ walio claim miziki hiyo, miziki ya sasa hawafuatilii, hawapigi. Hiyo likoje?
Muziki wa zamani una kitu chake ndani yake. Muziki wa zamani uko special kwa sababu muziki wa zamani unakurejesha back into the time. Tunasema when music was music, wakati muziki ulipokuwa muziki. Lakini mbali na hayo, maisha ya watu, muziki ambao umedumu zaidi ya miaka 30, ambao mtu ukikumbuka ulisikia ule muziki au ule muziki miaka 30 iliyopita, ulikuwa ni nani, ulikuwa na nani, ulikuwa unafanya nini, ulikuwa wapi, umeona, na leo hii uko wapi, unafanya nini? Vitu vyote hivyo ukivichanganya pamoja ndio unaofanya muziki wa zamani kuwa wa thamani kubwa sana, si umeelewa? Na ukizingatia hilo, ni ma DJ wachache ambao wameishi, umeelewa, wameishi ule muziki zamani na wameishi huo muziki leo.
Hauchoki kupiga mziki ule ule wa miaka 20 nyuma? Na unapiga leo kila siku kwa mara kwa mara, pengine kila Jumamosi lazima kwa playlist yako yupo.
Ni kwamba muziki wa zamani wanasema old is gold, na wapenzi wenyewe hawauchoki, si umeelewa? Na sio kama unavyosikia kama muziki wa zamani kwamba kila ukija unausikia muziki huo huo muziki huo, hapana, ziko nyingi sana.
Je, mashabiki, maanake hizi kazi nao zina umri wanasema eh? Wewe unasema kazi yako ni kutoa huduma, lakini mara chache sana mtu ambaye umeanza kijana, baadaye unakuwa na familia, utamisi, sio kila siku utaenda klabu nini nini. Mashabiki wanapungua ama unakutana na mashabiki wapya wengi tu?
Mashabiki Kila siku wanakuwepo, kwa sababu nikwambie kitu, hata robo ya wapenzi wa muziki wa zamani hawajui kama, yani hata robo ya wapenzi wa muziki wa zamani hawajui kama kunapigwa muziki wa zamani hapa, si umeelewa? Kwa maana hiyo kila siku utashangaa anakuja mtu mpya, bwana, kumbe ngoma zinapigwa hapa. Ai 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 ai. Si umeelewa? Kila siku yani wanaibuka, sio mashabiki wapya, ni mashabiki wale wale, ila wamegundua kwamba kitu chao walichokuwa wanakikosa ambacho walikuwa wakipata sehemu yote ipo na kinapatikana hapa Club Legends.
Kipo. Sasa ni DJ John Dilinga huyo mkongwe kwenye tasnia ya DJ hata na utangazaji vile vile. Tukipiga naye story uzoefu kidogo hivi. Pengine labda mkumbushe mtu ratiba yako sasa, hata yule ambaye alikuwepo alimisi hivyo vitu hivyo. Mkumbushe unapatikana wapi, vipi, hata kwenye mitandao yako ya kijamii kama mtu anataka kufuatilia.
Yes, mimi naitwa John Dilinga Matlou, also known as the everlasting DJ JD. Lakini friends call me the DJ of the past, the present and the future. Lakini also known as DJ JD. Yes, JD stands for John Dilinga. Nafikiri mliokuwepo zamani mnakumbuka nini nilichokuwa nafanya way back from Morogoro Hotel to Billy Connors, Billy Connors to everywhere. I'm always there. Unaweza kunipata kupitia Instagram at DJJD aka The Legend, DJJD aka The Legend. Unanipata au unaweza kufuatilia pia page ya Club Legends at Club Legends TZ. Lakini on Facebook najulikana kwa jina hilo hilo la John Dilinga, lakini kuna page pia ya DJJD on Facebook, unaweza ukaitafuta ukakutana na mimi. Lakini ukiondoa yote hayo, karibu sana Club Legends. Club Legends iko hapa Namanga, jirani sana na Best Bite au ukumbi wa King Solomon hapa Namanga, wanasema Ada Estate. Karibu sana. Mimi binafsi kila Jumamosi napatikana hapa. Kila Jumamosi special day inaitwa the Saturday, napatikana hapa Club Legends. Lakini Club Legends ipo wazi kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, na Ijumaa tunakuwa na entertainment tofauti tofauti. Karibuni sana and thank you very much for your love. Thank you very much for your support.
Wanasema mtu mwenye mapenzi na timu nyekundu havai rangi ya njano, lakini rangi ya njano anaweza akavaa nguo nyekundu. Kwa hiyo bila shaka ni Simba.
Hapana, mimi sio Simba bwana.
Utakuwa umemsoma.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.